Tuelekee kaunti namba 18 sasa, ambapo wakulima katika maeneo bunge ya Kipipiri na Kinangop wanakadiria hasara baada ya mimea yao kuharibika shambani kutokana na baridi kali. Kadhalika, lishe kwa mifugo imeathirika huku nyasi zinazokuzwa katika maeneo hayo pia zikiathirika kutokana na baridi hiyo. Wakulima sasa wanahofia njaa, na ripoti ya idara ya kilimo ikibaini kuwa baridi imeharibu mazao ambayo yanategemewa na wakulima wengi katika sehemu hiyo.
We suffered very serious frostbite, especially in the southern part of this county, South Kinangop and North Kinangop and parts of our Kipipiri sub-county. And this frost damaged the crops that were in our farms.
Kwa hii msimu wa jua Januari, barafu ilianguka ikachoma kila kitu, ikachoma cabbage, mahindi, kama hii chakula ya ng'ombe dhara imechomeka, kila kitu, hakuna chakula kwa shamba, yote imechomeka na barafu, na barafu ikafuatana na jua. Kwa hivyo sasa kwa hii area hatuna chakula hata ya kukula.
Sio kwa mara mingi inakujanga tu, sio kuna mwaka inarukanga inakosa na kuna mwaka inakuja, lakini hii mwaka imekuwa zaidi.
Ukame iko juu. Ile mvua ilikuwa imenyesha hapo mbele ikaharibu mimea yote. Kuna kitu unachachukua kwa sababu kwa hii muda kila kitu ni kwa duka saa hii.